Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza unaangalia video zetu, usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kitufe cha kengele ili kuwa wa kwanza kuona video zetu pindi tunapozirusha. Basi kipindi kilichopita tujifunza kutengeneza marinda au wanaita background ya stage yako ambayo unaenda kupamba. Basi kama kawaida tukishatengeneza marinda, tunaongezea marinda mengine juu ya background yetu kama jinsi mnavyoona hapo. Marinda niliyotengeneza mwanzo ambao ni background na achana nayo, natengeneza marinda mengine kwa kitambaa cha rangi tofauti. Hivi vitambaa unavyotumia, unatumia kitambaa kulingana na majira au dress code. Kama unapamba kanisani, unaweza ukaweka vitambaa kulingana na majira. Kama ni kwenye harusi, sherehe, kitchen party au chochote, unaweka vitambaa kulingana na dress code ya wenye harusi wanavyovaa. Basi hapa tunaendelea kuweka marinda kama kawaida. Kuweka marinda ni unapiga hatua moja kubwa kwanza, alafu unapiga nusu. Kama hapa mnavyoona, unapiga hatua moja kubwa, naweka pini. Nikiweka pini na kirudisha kitambaa nusu nusu hatua, naweka tena pini. Hayo ndo marinda. Basi unatengeneza vitambaa vyako kulingana na ukubwa wa stage yako kama mnavyoona hapo. Pia tuna mafunzo ya vitendo. Ofisi zetu zipo Kimara Mwisho, karibu na kituo cha mwendokasi. Karibuni sana, karibuni tena. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0682 90 47 55. Pia tunatoa mafunzo ya makeup, kusuka, kupaka wanja, malemba, wash and set na mambo yote ya saluni. Karibuni sana, karibuni sana. Pia unaweza ukaendelea kupata mafunzo zaidi kupitia YouTube channel yetu ili uweze kujifunza zaidi. Basi usisahau kufanya mazoezi pindi unapoangalia video hii. Fanya mazoezi ili kuongeza ujuzi na uzoefu katika fani yako. Tunaendelea kupiga marinda, unapiga pini, unarudisha tena, unapiga pini kama mnavyoona kwenye video hii. Pia usisahau kubonyeza subscribe na kitufe cha kengele ili kuwa wa kwanza kujionea video zetu. Kama mnavyoona ndo wanaendelea kutengeneza marinda mpaka yatakapoisha, ndo tunaweza kwenda kutengeneza pambo lenyewe. Haya, marinda yashakamilika. Hapo tumetumia vitambaa viwili tu. Basi tunavikusanya vitambaa katikati, vyote tunavikusanya katikati. Sasa inabidi uvute chini ili hayo marinda yako juu yaweze kunyooka vizuri, maana ukikusanya tu katikati bila kuvuta hayataweza kunyooka. Basi unavuta kitambaa chako cha kwanza, ukimaliza unavuta kitambaa cha pili. Ukimaliza hivyo sasa unachukua riboni yako unafunga na kuanza kutengeneza ua. Pia kuna video yetu ya kutengeneza ua la ribbon na ua la kitambaa. Unaweza ukaanza kujifunza kutengeneza ua ili kwenye pambo lako isikuletee shida kutengeneza ua la kitambaa kama jinsi ninavyotengeneza hapa. Natengeneza kitambaa cha kwanza, ukimaliza unatengeneza na kitambaa cha pili. Basi usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe tafadhali sana. Tengeneza, unafunga vizuri kabisa kwa kutumia riboni yako kama mnavyoona hapo. Chukua kitambaa cha pili nacho unatengeneza. Hakikisha kitambaa cha pili unachokikunja kilingana na kitambaa cha kwanza ulichokikunja ili ua lako lilete muonekano mzuri au lilete mvuto. Baada ya hapo nalichambua ua lako vizuri kama hivi.
Na hakikisha umetoa kitambaa chote, yaani umekichambua kitambaa chote na unakiweka vizuri ili kilete mvuto zaidi. Basi ukifanya hivyo upande huu na upande wa pili, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umemaliza kupamba stage yako. Hizi kamba zinazobaki unakata tu ili kuondoa uchafu katika pambo lako. Baada ya kumaliza, basi pambo letu litakuwa kama hivi mnavyoliona. Ni pambo zuri kabisa na linavutia. Unaweza kupamba sehemu yoyote na muda wowote. Karibuni sana sana.